Tujalie kilma cha Waislamu ni kilma kimoja, aturuzuku umoja na upendo, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ahibati fillah, sitachukua muda wenu mwingi. Risala yetu ya Idi hii tuliashiria katika khutba ya Jumaa iliyopita kuwa ibada hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifungamanisha na mwezi. Eidul Fitr ni kwa kuona mwezi wa Shawwal, na Eidul Adha ni kwa kuonekana mwezi wa Dhulhijja, alafu inahesabiwa 1 mpaka 10, ya 10 ndio Eidul Adha. Na hii ndio taarifu walioitaja maulama. Kimsoma al-Imam Shafi'i anakuambia yaumu Arafa wal yaumu at-tasi wa yaumu al-Eid huwa al-yaumu al-ashir. Sikizeni kwa makini. Na Ibn Qudama al-Maqdisi katika Al-Mughni anasema fa amma yaumu Arafa fa huwa al-yaumu at-tasi'u min Dhulhijja. Yaum hapa kwenye kilima cha yaum kuhitajia kuweko mistari 10 chini yake. Fa huwa al-yaumu at-tasi', siku ya Arafa ni siku ya 9. Hakusema siku ya Arafa ni siku ya kusimama mahujaji. Hii ndio taarifu waliotaja maulama ya siku ya Arafa na siku ya Hija na siku ya Eid. Rudi katika vitabu vya fiqh, nilete moja challenge naitoa, nilete moja tu. Anasema siku ya Arafa ni siku, hatuzungumzii sehemu wala kitendo cha wukufu cha hujaji. Siku ya Arafa ni siku ya mahujaji kusimama. Nilete moja tu katika vitabu vya madhehebu yote manne, hutopata. Wala hakuna kitu chaitwa Eid Arafa, wala hakuna kitu chaitwa Eidul Hajj. Hii inaitwa Eidul Adha ama Eidul Nahr. Hakuna katika vitabu vya fiqh vyote Eidul Hajj, haina maambatano kabisa. Kwa hivyo hili ni swala liko na limezungumzwa na maulama. Linapokuwa swala lipo ni la ikhtilafu, mlango unakuwa ni mpana katika ikhtilafu. Kwa nini tunakufurishana? Kwa nini tunatoleana maneno machafu? Kwa nini tunakoseana heshima? Wengine ni viongozi na wanakosea heshima viongozi wenzao. Ni mfano gani huo ambao kwamba wanautoa? Na tumezungumza mwaka jana hapa kwa ni mfano mbaya, na unapomkosea kiongozi mwenzako heshima, na wewe vile vile utakosewa. Na kulihakikisha hilo, nenda kaangalie katika posti za huyo kiongozi namna anavyotukanwa. Ukimkosea mwenzako heshima utakosewa. Unapokuja kusema Chief Kadhi katika katiba hana nafasi ya kutangaza siku ya Eid, sawa. Na je, katika katiba, katika kazi za leader of majority iko kutangaza Eid? Swali, Chief Kadhi hakuna kwake. Kwa kiongozi wa wengi katika bungeni anayo nafasi? Watangaza kama nani? Watangaza kama nani? Ikiwa huyu ambaye kwamba anahusika na mahakama ya sheria, sisi kutoka tukulie, kutoka tuzaliwe, tumekulia tukaona kuwa swala la mwezi linatangazwa na yeye. Kiurfi limekubalika, hulitaki wewe, khair wa baraka, usimfuate, hujalazimishwa kumfuata. Lakini kwa nini mkose heshima? Kwa nini mkose adabu? Unatoa mfano gani? Ikiwa huyu yuko upande wa pili ambao kwamba wewe huungi, kesho atakuja wa upande wako, atakosewa vile vile. Umetoa mfano mbaya kuanzia sasa. Tumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutoa public holiday. Kwa miaka ya nyuma ilikuwa hakuna, imeanza mwaka jana takriban. Lakini kwa wakati huo huo tunamnasihi inapofikia wakati wa kuchukua uamuzi kama huo, akae na maulama, sio na wanasiasa katika kulipitisha hilo swali. Na tunamnasihi ndugu yetu leader of majority, tunajua ni moja katika mambo mawili. Ima kuna watu nyuma yake wanamsukuma na wanamtumia katika kulitekeleza hilo kwa maslahi yao, na yeye anakwenda bila kupiga mahesabu. Naambia kuwa makini, utaharibiwa jina na utashikiwa pua na watu wote. Na ikiwa ni yeye mwenyewe binafsi ndo ameamua kufanya hivyo, Basi tunamwambia kuna wazee waliokutangulia katika serikali waliokuwa na posti kubwa zaidi yako, lakini walikuwa na heshima na viongozi. Hakuna hata mmoja tulimsikia akitoa maneno ya ukosefu wa adabu kumkosea kiongozi. Ikhwat al-iman wal Islam, swala hili tulisema mwaka jana kuwa sio swala la Chief Kadhi. Hii ni kadhia ya fiqh ya kuangalia mwezi. Na hata lao Chief Kadhi mwenyewe angetangaza Eid ni jana Jumanne, sisi tungeswali leo Jumatano. Sio swala la Chief Kadhi kabisa. Na hata kama angetangaza jana na sisi tukaswali leo, tusingesubutu kumkosea heshima hapa, kwa sababu ni kiongozi. Lakini jambo moja muhimu ambalo kwamba natakikana kila Muislamu alizingatie. Kwanza, masala ya kusema kuwa dunia nzima imepata mahujaji isipokuwa Kenya peke yake, urongo. Na kutumia urongo katika dini si haitakikani, ni haramu. Bali ukifuatilia ulimwenguni, Waislamu walokula Idi leo ni wengi kuliko walokula jana, ikiwa tuzungumzia wingi. Indonesia imekula leo, kuna Waislamu milioni 230 ndugu yangu kule. Pakistani wamekula leo, kuna milioni 180 kule. Bangladesh wamekula leo, kuna milioni 130 kule. Hapo bado hatujazungumzia Singapore wala Brunei wala Morocco wala Senegal na nchi zingine za South Africa, West Africa. Hatujaja kwa South Africa huku, hatujaja kwa nchi ambazo kwamba zingewanyika kama UK na kwingineko. Waislamu wengi wamekula leo. Vipi uje useme kutangaza Idi leo ni kugawanya Waislamu? Vipi useme kutangaza Idi leo ni kugawanya Waislamu? Alafu katika khutba ya Jumaa tulinukuu fatwa sisi tukasema Sheikh Ibn Baz anasema hakuna tofauti katika mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Dhulhijja katika kufata mwezi. Hakuna kitu cha kufata hujaji katika mwezi wa Dhulhijja. Na Ibn Uthaymeen katika Majmuu al-Fatawa yake akasema maneno kama hayo hayo, na akasema watu wakiona mbele 9 yao ambao kwamba ni 8 Maka wao ndio watakikana wafunge, na 10 yao ambao kwamba ni 9 Maka watakikana wale Eid. Na kinyume, wakiona kuchelewa, 9 ya Maka kwao ni 8, 10 ya Maka kwao ndo 9 watafunga, 11 ya Maka 10 kwao ndo watakula Eid. Ibn Uthaymeen. Tukataja fatwa ya Sheikh Saleh Al-Fauzan katika Lajna Daima kwa nambari 21825 pamoja na mufti wa sasa Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ali Sheikh. Swali langu, hawa maulama wakubwa na si wa kwengine, ni wa kutoka huko huko kunapofanywa haji, hawa na wao wanagawanywa Uislamu? Tukiyasema sisi twaitwa wajinga, wapumbavu, tumetukanwa kila sampuli ya matusi, tumeridhika sisi. Lakini na hawa wameyasema, hawa nao tutawatukana? Na hawa nao wanagawanya umma wa Kiislamu? Madamu masala ni khilaf, kila mmoja afuate anachotaka. Swali jana ndugu yangu, nitakwambia Eid Mubarak, lakini sitakukosea heshima kwa sababu najua unafuata kauli iko katika fikra. Na mimi nikija nikiswali leo, niache ni swali, hesabu yangu mimi na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, hutakuja kunibebea madhambi yangu kama unaniona niko katika makosa. Nimalizie Adnan Abdul Mun'im, mmoja katika wasomi wa ilmu al-falak, astronomy, amefanya research akatunga kitabu chake Al-Ahilla Nadhra Shumuliya wa Dirasa au wa Dirasat Falakiya. Kitabu ametunga, asema amefanya research ndani ya miaka 50 iliyopita. Nisikize kwa makini hapa. Amefanya research ndani ya miaka 50 iliyopita, serikali ya Saudia imekubali mwezi mara 32 na ilikuwa ni impossible kuonekana, si kwa naked eyes wala si telescope, mara 32. Akatokea mwingine akataja akasema research yangu si ya miaka 50, ni ya miaka 60. Mara 38 Saudia wamekosea katika kutangaza kuanza Ramadhani. Miaka 38 Saudia wamekosea katika kumaliza Ramadhani kuingia fitri, Eid al-Fitr. Miaka 37 Saudia wamekosea katika kutangaza mwezi wa Dhulhijja. Mtu anaweza kusema lakini sasa amali ya hujaji, hujaji wa Mungu, Sheikh Mwenyezi Mungu atakabalia kwa rahma zake. Lakini huyu kwa maulama ambao kwamba wanafuatilia.
Ya ilmu kama hii wanakuambia miaka 37 ndani ya miaka 60, yani zaidi ya nusu, wanatangaza mwezi makosa, alafu nataka mimi nimfuate kwa kufunga macho. Kwa hivyo Morocco, Senegal, Indonesia na nchi zote zile tulizozitaja na zinginezo wana haki wanapokuwa hawafati, kwa sababu wanataka wafanye ibada yao kisawasawa. Sheria imekuambia skula Idi siku ya ngapi? Ya 10. Utakulaje siku ya 9 ama siku ya 11? Umefanya nje ya siku. Lau leo sisi sote tutakubaliana hapa kwa swala ya Ijumaa tuiswali siku ya Alhamisi. Je, Alhamisi itaitwa Ijumaa kwa kuwa swala tumeiswali ndani ya Alhamisi? Je, ile Ijumaa itakuwa haitwi tena Ijumaa, itaitwa Jumamosi? Je, hukumu za Ijumaa kama kusoma Suratul Kahf na mengineo yataondoka? Yatakuwa haifai kufanya katika siku ile? Basi ni hivyo hivyo.